Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Marekani imefikia kiwango cha juu zaidi kuliko nchi yoyote nyingine duniani. Kulingana na hesabu iliyotolewa na chuo kikuu cha Johns Hopkins, zaidi ya watu 85,500 wameambukizwa korona Marekani na hivyo kuipita China yenye idadi ya watu 81,782 na Italy yenye watu 80,589 walioambukizwa. Idadi ya vifo kutokana na korona nchini Marekani imefikia watu 1,300, China ikiwa imerekodi vifo vya watu 3,291 na Italy 8,215. Katika mazungumzo ya simu na rais wa Marekani Donald Trump, rais wa China Xi Jinping amesema China ipo tayari kushirikiana na kuisaidia Marekani kukabiliana na virusi hivyo.
在国际社会
Xi amesisitiza kwamba China imekuwa ikitoa taarifa kuhusu mlipuko wa korona kwa shirika la afya duniani na nchi zingine ikiwemo Marekani kwa njia ya wazi na kuwajibika kabisa.
新冠肺炎疫正在全球蔓延，给 人民生命和支持。我们会始终以
Mkutano wa viongozi wa nchi 20 tajiri G20 uliofanyika Alhamisi kwa njia ya video ulikubaliana jinsi ya kushughulikia janga la corona.
值此关键时刻，应该 直 面挑
Xi ameeleza matumaini kwamba wahusika wote wanaweza kuimarisha ushirikiano katika kutekeleza yaliyokubaliana katika mkutano huo ili kuimarisha juhudi za kukabiliana na virusi hivyo pamoja na kudhibiti uchumi wa dunia. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ana furaha kuona mafanikio yanayopatikana China kupambana na virusi vya korona, akiongezea kwamba Marekani ipo tayari kushirikiana na China katika utafiti wa kiafya na kutafuta tiba ya virusi hivyo. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amethibitisha kuambukizwa virusi vya korona.